Waqala, maana yake wote wawili wakasema, alhamdulillahi alladhi, sifa njema zote zinamstahiki Allah tabaraka wa taala, alladhi, ambaye kwamba faddalana ala kathirin, ametufadhilisha sisi sana, min ibadihi almu'minin, kutokana na waja wake walioamini. Pamoja na utukufu wote waliopewa, ufalme wote, maana walikuwa ni mitume alafu walikuwa ni wafalme. Lakini tizama, hawakuwa na kibri katika neema zote walizopewa, wanajishusha kwa walimwengu wenzao. Faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin, ametufadhilisha sana kutokana na waja wake, kutokana min libayani jins, maana na wao pia ni waumini. Tumeelewana eh? Ametufadhilisha sana Allah tabaraka wa taala kuliko wengi katika waja wake waumini. Ni neema kubwa hiyo. Na hii pia inatufunza kwamba unapopata neema kutoka kwa Allah, basi lazima uonyeshe shukurani kwake yeye. La in shakartum la azidannakum, mkishukuru Allah anasema nitawazidishieni. Ili tuzidishiwe neema, basi lazima tushukuru zile ndogo tulizopewa. Ukishukuru ile ndogo utaongezewa. Kama hushukuru, maana yake wewe huna shida ya kuongezewa. Na shukurani kubwa ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala katika neema ni kusimama katika misingi aliyoielekeza na kujiepusha na makatazo aliyoyakataza. Hiyo ni shukurani kubwa. Neema ya Allah ya uhai ukawa unaifanyia ibada. Neema ya Allah aliyokupa ya macho ukawa unaangalia kwenye ya halali. Neema ya Allah ya kutamka ikawa unaisoma Qur'ani na kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ukifanya hivyo neema zake ukazishukuru kwa vitendo, la azidannakum, Allah anasema nitawazidishieni. Lakini tumepewa neema za macho, twaangalia mambo ya ajabu. Neema za masikio twasikiza miziki. Neema za kutembea tuenda kwenye maasiya. Neema za kusikiza twasikiza, yani twatumia kinyume na vile matarajio ya Allah tabaraka wa taala alivyotuumbia nayo. Lakini angalia waja wema hawa katika yote waliofanyiwa na Allah tabaraka wa taala, mtu na mwanawe. Tena angalia kizazi kilivyokuwa bora hiki. Na hapa pia twafundishwa kwamba tuwafundishe watoto wetu wawe na tarbia njema. Mtu na mwanawe wote wanasimama wanasema alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Wa waritha Sulaimanu Daud, Suleimani na akamrithi Daud ambaye ni baba yake. Hakumrithi mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nahnu ma'ashara al-anbiya la nurath ma tarakna sadaqa, sisi manabii haturithiwi, tulivyoviacha vyote viende kwenye kutoa sadaka vyote. Na ndiyo hapa ambapo mashia wanakinzana na hadithi hii kwamba Abu Bakari na Umar walishirikiana kumdhulumu Fatima mali za baba yake zile chache alizoacha. Abu Bakari asema mimi nilimsikia mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba nahnu maashara al-anbiya la nura, manabii haturithiwi. Tulivyoviacha katika mali, tulivyoviacha katika mambo ya kidunia, swadaka ni swadaka kwa Waislamu wote. Kana kwamba anasema manabii ni baba wa Waislamu wote. Kama kurithiwa, warithiwe na watu wote, si watoto wao wale wazaa tu. Kwani Khadija ni mamake Fatima peke yake? Khadija ni mama wa waumini wote. Aisha ni mama wa waumini wote kama nasi za Qur'ani zilivyokuja. Safia ni mama wa waumini wote, maana yake na Muhammadi ni mzazi wa Waislamu wote. Alichoacha ni mali ya Waislamu wote, ndio aliwasema hayo. Na hapa Suleimani kumrithi Daud, alimrithi ule utume, aliendeleza kazi ya utume aliyokuwa nayo baba yake, na aliendeleza ile kazi ya ufalme aliyokuwa nayo baba yake. Ndio mirathi inayozungumziwa hapa. Wawaritha Suleimanu Daud, Na Suleimani akamrithi Daud. Waqala, akasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, ulimna mantiqa at-tayri, tumefundishwa sisi lugha za ndege, tumefundishwa kufahamu mazungumzo ya ndege. Mantiq ni ismu makan, min nataqa yantiq mantiq nutqan. Tumefundishwa sehemu kuelewa yanayotoka sehemu wanazozungumza ndege. Na hapa ndipo tunaikumbuka ile aya Allah tabaraka wa taala aliposema, wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahaihi illa umamun amthalukum, hakuna kinachotambaa ardhini wala hakuna chenye kuruka kwa mbawa zake mbili isipokuwa hao nao pia ni umma kama mlivyokuwa nyinyi wanadamu. Wanadamu ni umma, yataarafuna bainahum bilughatihim wa kalamihim, wa kadhalika at-tayru umma. Ndege nao pia ni umma wao, ni ulimwengu wao ule wa kindege, wanafahamiana na wao hapo kwa hapo kwenye mazungumzo yao. Sisi hatufahamu mazungumzo yao na wao hawafahamu mazungumzo yetu. Kwa hiyo ni umma. Allah ameita ndege, sisimizi, yani kila kitu ni jamii kinaunda na kinafahamiana katika mazungumzo hicho cha yeye. Lakini cha maajabu, Allah tabaraka wa taala aliwapa wahai au ilham baadhi ya waja wake, wakawa wanafahamu lugha za umma nyingine. Anasikia ndege wanapozungumza, anasikia sisimizi wanapozungumza, anasikia nyoka zinapozungumza. Hii ni fadhila ya Allah. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Hizo ni fadhila za Allah, kila mmoja kapewa kipawa chake. Suleimani alipewa kipawa cha kujua ndege na wadudu wanazungumza wanataka nini. Kwa hiyo akawaambia watu, neema ile akaitangaza. Ya ayuhan nas, enyi watu, ulimna mantiqa at-tayri, tumefundishwa mazungumzo na lugha za ndege. Ameileta mabniyu lilmajhuli lit'adhim. Ulimna, akusema allamana Allahu mantiqa at-tayri, ameleta kwa sababu mabniyu lilmajhuli inakuja kwa aghradhi tofauti, inakuja litahqiri, lit'adhimi, litarahumi, walilutfi, zote hizo zinakuja. Kama ukamwambia kitoto chako ya bunayya, ukifanyia taskhiri, au dhuribtu biyadi alwalad, nimepigwa na mkono wa mtoto. Hiyo unaileta litalatufi wa tarahumi, kwamba kijikofi kidogo, ndio maana umeijengea mabniyu lilmajhul. Kwa hiyo hapa Suleimani ameisema mabniyu lilmajhul, akamuondoa fa'il, kwa sababu mabniyu lilmajhuli huwa almaf'ulu alladhi lam yusamma fa'iluhu. Aina alfa'il? Ulimna Allah, hudhifa li'azamatihi wa lijalalihi wa likibriyaihi, imeondolewa kwa sababu alitaka kumtukuza Allah tabaraka wa taala. Hakuna mwenye uwezo wa kumfundisha mwanadamu kusikia ndege wanavyozungumza, ni mmoja tu katika ulimwengu. Kwa hiyo hapana shaka, ndio maana ikaja hivyo litadhim. Ulimna mantiqa at-tayri, tumefundishwa mazungumzo na lugha za ndege. Wa utina min kulli shay, na tumepewa sisi kila kitu. Kila kitu tumepewa, taskhiri riyah, taskhiri aljinan, taskhiri alins, taskhiri at-tayri. Wa utina min kulli shay, na tumepewa kila kitu. Imekuja mabniu lilmajhuli tena, man atahum Allah, Allah tabaraka wa taala. Inna hadha lahuwa alfadlu almubin, hakika ya haya yote ni miongoni mwa fadla au ni katika fadla zilizokuwa wazi, fadla za Allah za wazi wazi, kwa sababu kujua ndege azungumza nini Hakuna wanadamu wa sampuli hiyo. Kwa hiyo anamsifu Allah kwamba haya aliyotupa Allah ni katika fadhila zilizokuwa wazi. Wahushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat-tayri fahum yuzaun. Wahushira, akakusanyiwa, li Suleiman, Suleiman, junuduhu, jeshi lake, min aljinni, min libayani aljins, miongoni mwa majini na wanadamu, watairi na ndege, fahum yuzaun, na wao wakiwa ni wenye kuzuiliwa wasifike kwa Suleimani mpaka wakusanyike wote ndipo waingie kwa pamoja. Yani walikusanywa, mkusanyaji nani? Imekuja mabniu lilmajhul. Nani aliyoweza kuwakusanya ndege, majini na wanadamu kwa wakati mmoja ili waende na Suleimani? Ni nani? Ni Allah. Ndio maana imekuja wahushira, mabniu lilmajhuli litadhim, kwamba Allah alimkusanyia Suleimani majeshi yake. Katika moja ya fadhila za Allah kwa Suleimani alimpa majeshi ya kila aina, miongoni mwayo ni haya. Katika majeshi haya tutakujaona huko mbele namna alivyowatumia, bali majeshi haya katika majini wako waliokuwa wakipiga mbizi katika bahari kwenda kumtolea madini na yakuti wal marjani. Wako katika majini, katika majeshi haya waliokuwa wakimfanyia survey ya maji katika jangwa. Tutaona kama Hudhud alikuwa ni specialisti wa kutafuta sehemu penye maji, akiangalia anaona ardhini kwamba hapa pana maji. Kwa hiyo Suleimani anaita majini, anawaambia haya, chimbeni hapo alipoonyesha Hudhud, asema kuna maji hapo. Na kweli watu wakiingia kwenye kazi mpaka wakifika huko wanakutana na maji, watu wanatumia, wanaendelea na safari. Alifanywa tasihili na Allah tabaraka wa taala, alipewa utume na ufalme wa kuvimiliki baadhi ya viumbe wenziwe vile ambavyo Allah tabaraka wa taala kwa hikma yake alitaka avimiliki. Wahushira li Sulaimana junuduhu, junudu ndio naibul fa'il, tumeelewana eh? Junud ndio hiyo hapo ilipo ni naibul fa'il. Wahushir ay wahushira junudu Sulaimana min aljinni wal insi wat tayri, na akakusanyiwa Suleimani jeshi lake katika majini, wanadamu na ndege, watairi na ndege, fahum yuzaun, na wao wakiwa ni wenye kuzuiliwa wasiachane, wakaenda kidogo kidogo, wakutane wote wamezuiliwa sehemu moja, alafu baadaye ndo wanaambiwa haya sasa nendeni mkakutana na Suleimani muende kwenye jambo hilo. Hata idha atau, mpaka walipofika yeye Suleimani na jeshi lake, ala wadi namli, katika bonde la sisimizi. Qalat namlatun, akasema sisimizi mmoja kuambia wenziwe, ya ayuhan namlu, enyi sisimizi wenzangu, udkhulu masakinakum, ingieni kwenye makazi yenu, la yahtimannakum Sulaimanu, ili asiwabonde bonde, asije akawabonda bonda na kuwaponda ponda Suleimani wa junuduhu, na jeshi lake, wa hum la yash'urun, na hali ya kuwa wao hawajui. Kampa udhuru, akusema atawabonda bonda kwa kibri. Huenda wasijue kwamba hapo wanapokanyaga kuna viumbe hai. Angalia viumbe hawa namna Allah alivyowapa ilham. Maana mtu mwenye jeshi mara nyingi anajengeka kibri kwamba nitafanywa nini mimi. Na sisimizi huyu angelikuwa na uwezo kusema kwamba atawakanyageni kanyageni kwa sababu atakuwa ni mwenye kibri, amezungukwa na wanajeshi wake, lakini alitoa udhuru. Wahum la yash'uruna, hali ya kuwa wakiwakanyageni wao hawajui, huenda wasijue kwamba kuna viumbe hapo. Na hapa pia twajifunza kutoa udhuru. Tumeelewana eh? Unapompigia labda mtu simu ikawa haipokelewi, Usiseme kwamba jamaa yule nikimpigia simu apokei bwana, mara ya pili nampigia. Mpe udhuru kwamba labda sijui yuko msalani huyu, labda huyu amelala. Yaani lazima umpe udhuru fulani. Tusiwe twahukumu kitu ambacho ukioni. Tumeelewana? Na sisimizi hawa wametoa udhuru huo kwa Suleimani. Lakini vile vile tulizungumza mwanzo wa sura hii, kwa nini imeitwa Surati Namli? Tukazungumzia ni kutajwa kisa cha sisimizi ndani yake. Sisimizi ambao ni darasa kubwa kwenye maisha yao kwa mwanadamu wa kawaida. Ni wadudu ambao wana mshikamano na ushirikiano. Angalia hii kauli tu ni kuonyesha kana kwamba yeye alikuwa kwenye section ya ulinzi na kuangalia adui kutokea mbali. Ndivyo walivyo hawa wadudu, wako kwenye section, kila mmoja amepewa yake. Kuna ambao wako kwenye ulinzi, kuna ambao wako kwenye kutafuta habari, kuna ambao wako kazi yao kubeba vyakula, kuna ambao wanalinda vifaranga kule ndani, kuna ambao, kila mmoja ana section yake. Kwa hiyo hii inatuonyesha ushirikiano hawa wadudu ambao sisi yatakuwa tuchukue darasa kwenye maisha yetu. Peke yako huwezi, lazima ushirikishe na wenzio kwenye mambo. Utakaposhirikisha wenzio, basi utafika kwenye sehemu nzuri zaidi kutokana na mchango wa mawazo wa kila mmoja wao. Kama walivyokuwa hawa wadudu, huyu katumwa kule, uweze ukakaa hapo ukamwona sisimizi anapita, lakini kumbe kuna punje ya mchele ya wali umeiangusha, yule mmoja atapita kama kusurvey, alafu utamwona muda mfupi kapotea, umuoni tena. Lakini baada ya muda mchache utashangaa kuna kundi la sisimizi limefika na watu wanabeba. Ni ule ushirikiano wao. Mmoja amekuja tafuta, baada ya kupata habari amekimbia haraka kwenda waambia wenziwe. Maisha haya ni maisha ambayo wanadamu watakiwa waishi hivyo kwa ushirikiano. Qalat namla, akasema sisimizi mmoja, ya ayuhan namlu, enyi sisimizi wenzangu, udkhulu masakinakum, ingieni katika makazi yenu. La yahtimannakum Suleimanu, asije wakanyaga Suleimani, asije wabondeni bondeni Suleimani, wa junuduhu, na jeshi lake, wa hum la yashurun, na hali ya kuwa hawajui. Allah anasimulia tukio lile alivyolidaka Suleimani, sauti ile alivyoidaka tu, fatabassama dhahika, pale pale akatabasam. Alfau yufidu taqib wa tartib, maana kwa kusikia ile sauti tu ikafuatiza kumfurahisha moyo wake, akatabasamu. Kwa sababu angalia, baadhi ya mufasirina wanasema haya matukio hayakuwa ya karibu karibu. Suleimani sauti ile ya yule mdudu ilichukuliwa na upepo ndipo akaisikia, lakini yeye alikuwa yuko masafa, kwa sababu angelikuwa karibu na yule na nyumba na sehemu ile ya sisimizi, maana yake kutokea kutamka mpaka kufika ungekuwa umeshamaliza. Lakini yaonyesha kwamba kulikuwa na masafa kati ya Suleimani na ule mkusanyiko wa wale sisimizi. Alisikiaje Suleimani? Baadhi ya mufasirina wanasema upepo ndio uliohamisha ile sauti ya mdudu chungu ikapeleka kwenye masikio ya nani? Ya Suleimani kabla hajafika. Na ni kweli, maana yake mpaka Suleimani alipoanza kutembea kuelekea kule, wale wadudu maana yake walikuwa tayari wameshachukua tahadhari hiyo, wameingia kwenye majumba yao na kujificha. Fatabassama, akatabasamu, dhahikan, hali ya kucheka, min qawliha, kutokana na kauli yake mdudu yule. Waqala, akasema, rabbi auzi'ni an ashkura, e Mola wangu. Rabbi ni munada mudhaf mansub hudhfa minhu ya nida taqdiruhu ya rabbi. Tumeelezea mara nyingi katika darasa zetu. Imeondolewa ya, wanasema mufassirina baadhi yao imeondolewa litakribi dhihni ad-da'iya, tumeelewana, ili kuisogeza fikra ya mwenye kumuomba Allah tabaraka wa taala aone kwamba Allah yuko karibu yake. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu.
Na ukiangalia katika kalma hii Rabbi ilivyokuja kwenye Qur'ani, mara nyingi 90% au 9% imeondolewa ya unidai liifadati albaid, kwa sababu ya inapokuja kwenye nida inafidisha nidaa ya baid, ya kitu kilichokuwa mbali. Ya Muhammad maana yake yuko mbali. Ya Muhammad, ile ya maana yake wataka sauti irefuke. Lakini nidaa ya karibu unasema a Muhammad kwa hamza, a Muhammad. Kwa hiyo Allah ameziondoa hizi nidai zote kwenye dua, special katika dua inapotumiwa hii Rabb kuonyesha kwamba Allah yuko karibu. Muislamu ahisi hivyo kwamba Allah anapomuomba yuko karibu na maombi yake yatabebwa wakati wowote anapomuomba Allah tabaraka wa taala kwa yakini. Na ndio usulubu huo wa Suleimani uliotumika hapo kumwomba Allah kwa sababu yuko karibu naye. Allah ameondoa ya unida. Waqala rabbi, akasema ewe Mola wangu mlezi, auzi'ni, niwezeshe mimi, an ashukura ni'mataka, kuzishukuru neema zako, allati an'amta alayya, ambazo umenineemesha mimi. Ni'mataka imekuja kwa mufrad, lakini wal mufrad idha udhifa yufidu ta'mim. Mufrad anapofanywa idhafa mara nyingi inakuja kwa wingi. Kwa hiyo sio neema moja anazoshukuru hapa Suleimani, sio neema moja, pamoja uiona ni mufradi neema, lakini wal mufrad idha udhifa yufidu ta'mim. Mufrad anapofanywa idhafa neema taka, hiyo kafu ilipo hapo ni mudhafu ilayhi. Maana niwezeshe mimi kuzishukuru neema zako allati an'amta alayya, ambazo umenineemesha juu yangu, wa ala walidayya, na ulizowaneemesha wazazi wangu wawili. Wa an a'mala salihan, na niwezeshe kutenda matendo mema, tardahu, unayoyaridhia. Wa adkhilni birahmatik, na niingize, ninakuomba uniingize. Filu dua hii, so filu amri. Tumelana al-asah an nusammihi fi'lu dua wala nusammihi fi'lu al-amri. Al-amru min al-a'la ila al-adna. Amri siku zote ni kutoka juu kwenda kwa wa chini, ndio inakuwa amri. Lakini inapotoka kwa wa chini kimanzila kwenda kwa wa juu haiitwi amri, inaitwa ombi, au kwa Allah inaitwa dua. Kwa hiyo hapa Suleimani hakuwa akimwamrisha Allah, alikuwa akifanyaje? Akimwomba Allah, wa adkhilni, na ninakuomba uniingize mimi, birahmatika, kupitia rehema zako, fi ibadika salihin, katika waja wako waliokuwa wema. Hakusema yale matendo tu ndio yamuingize katika rehema za Allah tabaraka wa taala, au tu ndio yamuingize katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Hapana, la yadkhulu ahadukumul janna bi'amalihi. Qalu wala anta ya Rasul Allah, qala wala ana illa idha taghammadani Allahu birahmatihi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia maswahaba wake, hakuna yoyote atakayeingia peponi kwa matendo yake, hakuna. Maswahaba wakashtuka, wakamwambia hata wewe ya Rasulullah? Akamwambia hata mimi, isipokuwa nitakapofinikwa na rehema zake. Rehema zake ndizo ambazo zitatuingiza katika pepo yake. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu.
Huwa khairu mimma.
Na asante, asante. Huwa khairu mimma yajma'un. Sema kuwaambia kupitia fadhila za Allah tabaraka wa taala na kupitia rehema zake, kupitia viwili hivyo waambie wafurahi, kwa sababu ndizo ambazo zitawasababishia waingie katika pepo ya Allah. Fadhila za Allah na rehema zake, si matendo yetu. Matendo ni sababu tu, kwa sababu ukiangalia matendo yetu na thamani ya pepo ni vitu viwili, shatani baina al-mashriq wal maghrib, ni vitu viwili tofauti.
Ustadhi akisema hapo bifadhili, hiyo fadhili ya kusudia nini yani?
Asante. Qala Anas bin Malik, al-fadlu, anasema huwa al-Quran.
Wallahu aalam. Anas bin Malik anasema alfadlu katika hii aya Allah tabaraka wa taala anakusudia alquran, wa rahmatihi an ja'alakum min ummati alquran, rehma zake ni pale kuwafanya nyinyi Waislamu kuwa ni miongoni mwa watu waliopewa kitabu cha Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni muhaiminan ala alkitab, ndiyo kiongozi na ndiyo imefuta hukumu za vitabu vingine vyote vilivyotangulia. Kwa hiyo fadhl,
Sasa mbona kuna aya inasema wama arsalnaka, na hapa inakuwa vipi?
subiri, tutafungua mlango wa maswali shekhe. Weka swali lako vizuri, sijui umeelewa. Kwa hiyo fadhla Anas bin Malik katika kuifasiri hii aya amesema ni nini? Ni Qur'an. Na rahma amesema kwamba anja'alana Allahu min ummati alquran, Allah ni kutufanya sisi katika umma wa Qur'an. Wallahu a'lam. Kwa hiyo hatutoingia peponi tu kwa matendo moja kwa moja, lakini mpaka rehma za Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo hilo Suleimani hili akawa analisisitiza baada ya kusikia mazungumzo na matamko ya mdudu chungu yule, ili akaione ni fadhila kubwa ya Allah tabaraka wa taala, ni neema kubwa ya Allah tabaraka wa taala aliyowapa watoto na familia ya nani? Ya mzee Daudi. Ndipo aliposema maneno haya, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ewe Mola wangu mlezi, niwezeshe mimi kuzishukuru neema zako ambazo umenineemesha juu yangu, wa ala walidayya, na umewaneemesha wazazi wangu wawili, wa an a'mala salihan, na niwezeshe kufanya matendo yaliyo mema, tardahu, ambayo unayaridhia, wa adkhilni, na naomba uniingize mimi, birahmatika, kupitia rehma zako. Umeona pia imekuja kwa mufradi hapo, birahmat, rehma, lakini si mufradi, hatuifasiri kiifradi kwa kuwa imefanyiwa idhafa. Tunasema kwamba wa adkhilni birahmatika, na uniingize mimi kupitia rehma zako, fi ibadika salihina, katika waja wako waliokuwa wema. Msafara ukawa unaendelea. Ndani ya msafara Suleimani alayhi salatu wassalamu akimshukuru Allah tabaraka wa taala kwa yale matokeo ambayo yanamtokea ya maajabu katika safari yake ile. Maana yake anamshukuru Allah na kumkumbuka Allah fi kulli ahyan, katika kila wakati. Na sisi tuna matokeo mengi yanatutokea, tuna matokeo mengi ya neema za Allah nasi yanatutokea, lakini twaghafilika mno kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Allah anasema watafaqada at-tayra, akamtafuta ndege, akakagua katika jeshi lake la ndege, akatafuta katika jeshi lake la ndege. Faqala, akasema ma liya la ara alhudhud, mbona mimi simuoni huyu hudhud. Tafaqada ni mazidi ala harfaini, min faqada yafqidu. Wa qalu wa aqbalu alayhim yafqidun. Tumeelewana? Asemaje Allah? Qalu wa aqbalu madha tafqidun, qalu nafqidu suwa al-malik wa liman jaa bihi himlu ba'ir wa ana bidhalika za'im. Asante. Kwa hiyo ni faqada yafqidu, asli yake ni hiyo thulathiyu mujarrad, ambayo maana yake ni dhaa, lakini inapokuja kwa mazidi tafaqada haingii tena kwenye kitu kupotea, ni kutafuta kitu ambacho kimepotea au kioni. Na ndivyo alivyofanya Suleimani katika ukaguzi wa majeshi yake. Na hapa pia tunapata mafundisho, unapokuwa na unaowasimamia, tumeelewana eh? Lazima iwe mara kwa mara unafanya taftishi na kukagua na kuwajua kwamba fulani yuko wapi au fulani wajibu wake ameusimamia vizuri. Sio unapewa usimamizi wa jambo alafu wewe walala na watoroka pamoja na hao waliokuwa unawaongoza. Hiyo sio hivyo.
Suleimani pamoja amepewa majeshi haya, lakini alikuwa akikagua kupitia wale ndege, majini anakagua, wanadamu anakagua, hasa anapokuwa kwenye misafara yake. Kwa hiyo katika kukagua jeshi lake la ndege, faqala, akasema mali ya la ara alhudhud, mbona mimi simuoni hudhudi? Amkana min alghaibin, au amekuwa ni miongoni mwa wenye kutoroka. Akaambiwa mzee, sisi pia hatujui ametokea wapi wala amepotelea wapi. Mufassiruna wanasema huyu ndege Allah alimpa kipaji kikubwa sana. Kumbe katika makusanyiko yale aliona kwamba akijaomba ruhusa kwa Suleimani aende kule alikoona kuna mushkeli, maana amepata taarifa kwamba kuna mwanamke huko akiwatawala watu katika sehemu za Saba, mwanamke huyo ana jeshi kubwa. Kwa hiyo aliona kwamba kama atakuja chukua ruksa alafu aende, kuna fursa kubwa angeipoteza ya kupata ushahidi na yale aliyoyasikia.
Yule mwanamke alikuwa anaitwa nani? Balqis.
Ndio huyo. Naam. Kwa hiyo akaona kwamba atumie fursa ile ili hata kana kwamba atakuja pata adhabu, lakini itakuwa ameusaidia umma. Tumeelewana eh? Ndiyo baadhi ya mufassirina wanaposema kwamba kama tutakavyoona mwisho wa aya hizi, kama kutatokea mwenye kutawaliwa aliokuwa chini ya bosi akafanya jambo ambalo linaleta maslahi kwa jamii ile mapana au linakinga madhara mapana jamii ile, akawa amelifanya kwa kutoroka, basi huwe haadhibiwi kwa sababu ameokoa umma na jambo.
Ile jalbul mafasidi.
Na
Watu wa usuli wanasema jalbul mafasidi.
jalbu mafasid muqaddam min daru al-mafasid muqaddam min jalbi al-masalih.
Hebu tafsiri kidogo. Jalbul mafasidi
Muqaddam min jalbi al-masalih.
kuondosha nini?
Kuondosha madhara kunatangulizwa kuliko kuleta manufaa. Kwa hiyo yeye alitangulia, alikwenda kule bila kuchukua ruksa kwa sababu alitaka kuokoa jamii ile iliyokuwa ikisimamiwa na nani?
Waambie.
Na Suleimani. Kwa hiyo Suleimani aliposema mali ya la ara alhudhud am kana min alghaibin, mbona mimi simuoni hapa hudhud, au amekuwa miongoni mwa walioghibu na kutoroka. La uadhibannahu adhaban shadida, akaleta kwa kiapo, wallahi nitamwadhibu adhabu iliyokuwa kubwa, adhabu iliyokuwa kali, iliyokuwa nzito, au la adhbahannahu, au nitamchinja, au la yatiyanni bisultani mubin, au akija anijie na habari iliyokuwa wazi kwamba kwa nini aliondoka kwenye parade, kwa nini aliondoka kwenye jeshi. Alitoa adhabu za aina ngapi? Za aina tatu au mbili. Adhabu ya kwanza, akija basi atamwadhibu adhabu kali. Baadhi ya mufassiri walisema kwamba adhabu alizoainishiwa ilikuwa ni adhabu za karibia aina nne au tatu. Kwanza, kunyonyolewa zile mbawa zake ambazo zilikuwa zikimtofautisha na kumpendezesha katika makundi ya ndege wengine, maana akiishi muda wote hana zile mbawa ambazo zilikuwa zikimuonyesha fahari yake, ile ni adhabu tosha. Tena wengine wakasema atanyonyolewa mbawa hizo alafu ataingiziwa sisimizi wa mng'ate. Basi wajua tena watu wamesema lakini ala kuli hali ni kuadhibiwa. Adhabu ya kwanza ilikuwa ni kuadhibiwa. Wengine wakasema huyu atanyonyolewa mbawa alafu atawekwa kwenye kundi lisiokuwa la hudhudi wenziwe, ili kila akikaa jione yuko tofauti, hana jamii iliyomzunguka katika wao. Ala kuli hal, Suleimani aliapa akasema, la uadhibannahu adhaban shadidan, wallahi nitamwadhibu adhabu nzito, au la adhbahannahu, au nitamchinja kabisa, tumfanye kitoweo, au la yatiyanni, au kama atakasalimike anijie mimi bisultani mubin, kwa hoja zilizokuwa wazi. Kwa nini hakuwepo kwenye ukaguzi wangu?
Ya pili ya pili katika zile, ya kwanza kunyolewa nywele, ya pili
Mwenyewe ilikuwa ni kumtumbukiza sisimizi ang'atwe,
hiyo ya kwanza hiyo, ya pili
kumweka kwenye kundi ambalo si la jamii yake.
kama kumtoa labda kwenye kasuku wenzie kumpeleka kwenye baa.
Asante, asante.
Kwa hiyo yote hayo yakipangwa, Hudhud hayuko kwenye majlisi ya Suleiman, akawa bado yuko huko. Alivyorudi, siwajua tena kuna wale vimbelembele, oh, leo umerudi, ndo warudi wewe ndo warudi. Mzee alivyokasirika leo leo umepewa hizi kuu wewe utaadhibiwa adhabu hujawahi kuiona, au leo tutakufanya kitoweo, leo tutakula supu wewe. Au mzee asema ukitaka usalimike basi wewe umeleta ripoti nzito ambazo zitamkinaisha mpaka aache kukuadhibu. Na naangalia pia hapa tujifunza katika sisi wasimamizi, pamoja umempangia mtu kumwadhibu, lakini mpe udhuru, huenda kuna jambo. Usiache kumsikiliza mtu. Yaani hapa kwa Suleimani, angalia hichi kijindege, kijindege hiki huwezi kukifananisha na maumbile ya kibinadamu. Lakini pamoja na yote kukasirika kwake kote Suleimani kwamba ametoroka bila ya ruhusa, lakini mwisho kampa udhuru, au la yatiyanni bisultani mubin, au anijie mimi kwa hoja zilizokuwa wazi. Ni ndege huyu. Je, mwanadamu mwenzio aliyokukosea mimbabi au la kumpa udhuru? Kweli amekukosea, umekasirika, lakini mwisho mpe udhuru, msikilize. Huenda akazungumza jambo ambalo litamtoa kwenye ile asira yako na katika yale makosa unodhania kwamba amekosea. Tusikasirike kupitiliza.
Ndio hiyo nasema bali insanu ala nafsihi walau alqa maadhira.
Asante, asante, asante. Kwa hiyo tusikasirike moja kwa moja mpaka ile milango ya udhuru tukawa tumeifunga. Hili ni makosa. Angalia Suleimani, cheo chake kwanza ni mwanadamu tofauti na ndege, pili ni nabiiullah tofauti na mwanadamu mwingine, tatu ni mfalme, ana vyeo vikuu vitatu vya kuchukua karari yoyote kwa kijidege hiki, alafu kijidege nsupu tu hiki. Lakini pamoja na yote kakasirishwa, lakini mwisho anasema au la yatiyanni bisultani mubin, au anijie kwa hoja zilizokuwa wazi. Akijia na hoja, nitafuta haya yote mawili ya mwanzo, ya kumwadhibu, ya kumchinja, nitamsikiliza, akinipa yale ya kunikinaisha, safari itaendelea, nitamsamehe. Alipodaka hayo Hudhud hakungoja kwamba mzee kwamba aondoke aje baada ya mapumziko yake aje nishike hapa. Haraka haraka yeye akamtafuta mzee kwamba akaeleze yaliyomsababisha kwamba mpaka aondoke katika kikao kile. Allah anasimulia lile tukio.
Ndio akamalizia kwa fatabassama dhahik, au hiyo imeshapita kidogo.
Na
Maana mimi sijui unatumia tafsiri gani.
ipi?
Maana kuna aya hapo nakumbuka anasema fatabassama dhahika.
Tumepita, nafikiri ulikuwa hujafika.
Alikuwa niko nyuma.
Ulikuwa hujafika. Allah tabaraka wa taala ili tukio la Hudhud kurudi analisimulia, anasema famakatha ghaira ba'idin, na akakaa kitambo kisichokuwa kirefu, kisichokuwa cha mbali. Faqala, akasema Hudhud, ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Kamkabili bosi wake, anamwambia ahattu bima lam tuhit bihi, mimi nimegundua na kujua mambo ambayo hujapoyajua Nabiullahi Suleimani. Wewe kijindege cha mwambia Suleimani, nimeona nimejua mambo kwa undani, ma lam tuhit bihi, mambo ambayo hujapoyajua kiundani wake wewe. Wajituka, nimekujia wakati huu, min saba'in, kutoka katika mji wa Saba, binaba'in yaqin, kwa habari nzito ya yaqin. Suleimani alipoambiwa maneno hayo, kidogo ile presha yake kwanza ikashuka kidogo. Ni habari gani nzito? Kwa sababu Hudhud hakuleta akasema wajituka min saba'in bi khabari, maana kuna tofauti kati ya khabar na saba na naba, zote ni habari. Khabarun ni khabar na nabaun ni khabar, lakini zina tofauti. Khabar ni mutlaqul khabar, ni habari yoyote, habari ya uzushi, ya upashkuna, Ya usahihi ni habari. Lakini inapoambiwa naba ni habari nzito muhimu. Ndio pale Allah tabaraka wa taala aliposema amma yatasaalun anin naba'il azim, hakusema anil khabaril azim, amesema anin naba'il azim, kutokana na habari nzito iliyokuwa kubwa. Ametumia ahata min al-ihata, ahata yuhitu ihata, wa huwa idraku ma'luma ihatatan tama. Maana yake hii fili aliyoitumia na aliyomwambilia Suleimani inamuonyesha kwamba zile ripoti zote kule amezidaka kwa undani na anazo. Ndio maana ametumia ahatu, hakusema alimtu. Maana kuna tofauti kati ya alima na ahata. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muhita. Ahata maana yake ni kulijua jambo nje ndani, ambayo Allah tabaraka wa taala ndio anavyovijua viumbe vyake. Na Hudhudi anamwambia Suleimani kwamba habari hizo nilizozipata mimi sikuacha chochote ambacho sikukipata, nimezijua kwa undani mkubwa. Ahatu bima lam tuhit bihi, nimeyajua kiundani yale ambayo kuyajua wewe kiundani. Wajituka, na nimekujia, min sabain, kutoka katika miji ya Saba. Saba ni Yemen ya sasa huko, Binaba'in yakin, kwa habari zilizokuwa za yaqin. Suleimani atega sikio, haya nieleze hizo habari za yaqini ni zipi? Inni wajadtu mra'atan, hakika mimi nimempata mwanamke mmoja. Nakratun tufidu liifrad, mra'atan ay mra'atan wahida, hakika mimi nimempata na kumkuta mwanamke mmoja, tamlikuhum, akiwamiliki hao wanaume huko, wa utiyat min kulli shay'in, na mwanamke huyo amepewa kila kitu. Angalia ilivyokuwa mukabala kule mwanzo. Suleimani alisema wa utina min kulli shay'in. Suleimani alimfakharisha katika hilo kwamba familia hii imepewa kila kitu. Na Hudhud katika research yake anamwambia Suleimani naye huyo mwanamke aliyemkuta huko, wa utiyati min kulli shay, na yeye naye kapewa kila kitu. Yani kana kwamba ngoma draw anakaribiana na wewe katika vitu alivyopewa na kuwatawalishwa kwa wenziwe, yeye naye kama aendana na wewe. Wewe wasema wa utina min kulli shay, na yeye naye wa utiyati min kulli shay, amepewa kila kitu. Walaha arshun adhim, na yeye ana kiti cha enzi kilichokuwa kikubwa. Ikulu yake, ufalme wake ni mkubwa, hata kile kiti chake cha utawala pale ni kikubwa, cha heshima, cha pendeza. Wajadtuha wa qaumaha, nimemkuta yeye na watu wake, yasjuduna lishamsi min dunillah, wakilisujudia jua kinyume cha Allah tabaraka wa taala, na badala ya Allah tabaraka wa taala. Wazayyana lahumu shaitanu, na amewapambia wao sheitani a'malahum, matendo yao. Fasaddahum anis sabil, na amewazuia na njia ya haki. Fahum la yahtadun, na wao si wenye kuongoka. Angalia hapa pia kuna kitu twajifunza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalu sahibi, anasema mfano wa rafiki mwema kama mfano wa hamil almiski. Mfano wa rafiki mwema ni sawasawa na mwenye kubeba mafuta mazuri. Ukishirikiana naye au ukiambatana naye utafanyaje? Utanukia. Tumeelewana? Utapata harufu kidogo, kwa sababu muuza mafuta yale siku zote yeye mara hebu vipi haya, na wewe utanukia. Na mfano wa jalisu su kanafikhi alkir, mfano wa rafiki mbaya ni kama vile mpuzia vyuma.
Tumeelewana? Ukishirikiana, ukisuhubiana na mchoma vyuma, maana yake atakuunguzia kanzu zako au atakutia harufu mbaya. Maana yake nini? Maana yake huyu mdudu huyu au huyu ndege huyu, kwa kule kusuhubiana na Suleimani alayhi salatu wassalam, alikuwa ameiva kwenye akida, ameiva kwenye tabia njema. Lile aliloliona kule la wale kulisujudia jua, akioanisha na mafundisho aliyoyapata kwa Suleimani, aliona ni ushirikina ufai. Kwa hiyo lile pia ni katika moja aliyomfanya amletee Suleimani taarifa kwamba kuna watu huko wanamshirikisha Allah, kwa sababu yeye amejifunza kupitia Nabiiullah Suleimani aqida. Mara nyingi wale tunaokaa nao na kufanya nao usuhuba lazima tuwaathiri kwenye mazuri tuliokuwa nayo. Haipendezi mtu kusuhubiana naye miaka 20, miaka 10, miaka 5, wewe ukajifanya ni mwenye kheri na mcha Mungu, lakini mwenzio ikawa hana kheri yoyote. Utakuwa umefeli wewe unajifanya mcha Mungu. La tashabil kaslana fi halatihi kam salihin bifasadi akhar yafsudu adwa albalidi ila aljalidi sari'a kaljamri yudha'u fi ramadi fatakhmudu. Usimfanye rafiki mtu mbaya, mtu mvivu, kwa sababu ghalibu ya mtu mbaya kumwambukiza mzuri ubaya wake ni wepesi kuliko wewe mzuri kumwambukiza mtu mbaya. Adwa albalidi ila aljalidi sari'atun kaljamri, maambukizo ya mbaya kwenda kwa mwema ni mepesi sana. Kaljamri yudha'u fi ramadi, kama vile kaa la moto linavyowekwa kwenye makaa, kwenye majivu, fatahmudu, alafu lile kaa la moto lazimika kupitia yale majivu, sio majivu ya wakamoto. Sio, umeelewa eh? Sio majivu kwamba umeyawekea kaa la moto majivu yatawaka moto. Kitakachozimika nini? Ni kaa la moto, litazimwa na nini? Na majivu. Ndivyo mtu mbaya anavyomwathiri kwa wepesi mtu mwema. Lakini tunachojifunza zaidi ni kwamba Suleimani aliwaathiri wale anaowaongoza wote katika aqida na katika amalu salih, kwamba jua hili ni jambo zuri, hili ni jambo baya. Angalia ndege huyu kenda jua kwamba ule ni ushirikina, akaleta ripoti kwa bosi wake Suleimani alayhi salatu wassalam. Mimi na wewe tuishi na mtu miaka 5, miaka 6, miaka 7, hata kutia udhu hawezi. Tumefeli. Tumefeli. Suleimani amewaathiri mpaka ndege katika majeshi yake. Tumeelewana eh? Angalia ndege huyu, Allah anamsimulia anasema, wajadtuha wa qaumaha, nimekuta mwanamke huyo na watu wake, yasjuduna lishamsi min duni la, wakilisujudia jua badala ya Allah tabaraka wa taala. Wazayyana lahum shaitan, ni maneno ya ndege hayo Allah anayanukuu, na shaitani amewapambia wao a'malahum, matendo yao. Fasaddahum anis sabili, akawazuilia na njia ya haki. Fahum la yahtadun, na wao hawaongoki, wanazidi tu katika ibada za kuabudu jua. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju alkhab'a fi samawati wal ardi, ni kwa nini basi wasimsujudie Allah ambaye amewatolea mvua kutoka katika mawingu, wal ardhi, na katika ardhi. Alla yasjudu lillahi alladhi, wana nini wasingelimsujudia Allah tabaraka wa taala? Au kwa nini hawakumsujudia Allah ambaye kwamba yukhrijul khab'a, ameitoa mvua fi samai, katika mbingu, wal ardhi, na katika ardhi. Wa ya'lam ma tukhfuna, na Allah anayajua yale ambayo mnayaficha, wama tu'linun, na yale ambayo mnayadhihirisha. Leo yamedhihirika haya ya Balqis kuabudu jua na watu wake, yamedhihirika haya kwa sababu ukiangalia miji waliokuwa kina Suleimani ni sehemu za Kanaani huku, na Balqis alikuwa sehemu za wapi? Za Yamani huko, ni mbali kwa mbali.
Lakini Allah ameyajua hayo na akatumia jeshi la Suleimani, akamtumia Hudhud yule akaenda mpa taarifa Suleimani. Haya yote ni kuonyesha walillahi junudu samawati wal ardh, Allah ana majeshi mbinguni na ardhini. Miongoni mwa majeshi aliyoandaa wakati wa Suleimani ni hawa ndege walikuwa wakileta ripoti za aina yote. Wa ya'lamu ma tukhfuna, na Allah anayajua yale mliyoyaficha, mnayoyaficha, wa matulinuna, na yale ambayo mnayadhirisha. Allahu la ilaha illa hu, Allah tabaraka wa taala, huyo ndiye Allah ambaye kwamba la ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, illa hu, isipokuwa yeye, Rabbul arshil azim, ambaye ndiye mola mlezi wa arshi takatifu. Kule kwa Balkisi amesema walaha arshun adhim, na hapa kwa Allah, Allah anasema Rabbul arshil azim, ni arshi na viti vya enzi tofauti ambavyo hiki cha Allah yaliku bijalalihi, kinaendana na utukufu wake, hakifanani na ile arshi ya Balkis. Ile ilifungamana na udogo wake na ubinadamu wake. Arshi ya Allah ni kubwa, inaendana na ukubwa wake Allah tabaraka wa taala. Tumuombe Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na karama zake atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz alislam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wa khtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisa hiki tutakiendeleza kesho, bado hakijaisha. Inshallah kesho tutakiendeleza. Maswali? Naam.
Mimi na maswali matatu tu peke yangu.
Fungua. Naam.
Mimi na maswali matatu peke yangu.
Yaulize yote matatu peke yako.
Haya. Maana Mungu asema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa.
Naam, ifungua.
Na wewe umesema hiyo kaifia tu na nini na nini, ndio itikadi hizo.
Naam.
Hebu tufafanulie vizuri haya maneno haya.
Kwani somo hilo leo tumelisoma hilo?
Si umetoka kumalizia hiyo aya
Ipi? Aya ipi?
kwamba al-arshi taliqu bijalalihi, ambayo inaendana na alivyo yeye.
Naam. Naam.
Nasema hebu yake wazi haya maneno, hilo la kwanza. La pili ni ile faida kuondolewa kutengwa, na ya tatu niimalizie.
Ipi? Ya pili?
Hilo la pili, eh? La tatu ni ile faida uliyosema jalbul mafasi
Dafu al-mafasid muqaddam min jalbi al-masalih. Naam.
muqaddamu ala
Ala jalbi al-masalih.
hii iko kwenye kitabu gani?
Kitabu chote cha usul ukisoma utaikuta hicho. Waijua wajiz.
Wajizi naijua.
Ukisoma hiyo utaikuta.
Haya, maswali matatu yake. Ya kwangu mimi haya ya tatu matatu. Kuna mengine ya
Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Ar-Rahman, Allah mwingi wa rehema, yupo amestawi katika arshi. Tumeelewana? Kwa hiyo itikadi,
Amestawi vipi? Yaani mimi najiuliza amestawi vipi?
Imamu Malik anasema, wamjua Malik? Malik ibn Anas anasema al-istiwa'u ma'lum, kule kustawi na kuwepo kwenye arshi ni jambo lajulikana hivyo, kwa sababu aya zote zimekuja hivyo. Tumeelewana eh? Wal imanu bihi wajib, na sisi kama Waislamu kuamini kwamba ala al-arshi stawa, basi yatakiwa ni wajibu wetu kuamini hivyo, kwa sababu nasi imekuja hivyo. Wal kaifu majhul, kwamba kastawi vipi vipi, kama ulivyouliza wewe swali hilo, hilo halijulikani.
Kwamba vipi yeye mwenyewe ndo anajua, kwa sababu hakuna alikwenda mtembelea huko. Sijui umeelewa? Wasualu anhu bid'a, na kuuliza kwamba kastawi stawi vipi, hilo ni uzushi, kwa sababu maswahaba walisomewa aya hii na hakuna hata mmoja aliyomuuliza Mtume huyo Allah kastawi stawi vipi kama unavyouliza wewe.
Tunaulizwa na sisi walimu.
Sasa sisi tufuata wema waliotangulia namna na hilo la kwanza, umeelewa? La pili, hii ni kaida ya usulia, dafu almafasid muqaddam min jalbi almasalih. Tumeelewana eh? Kuondosha madhara kunatangulizwa kuliko kuleta manufaa au masali katika jamii.
Mfano labda kwa
Mfano watakaosome Qur'ani. Qur'ani si yanufaisha, si masali, lakini kuna nyumba ya wakamoto, utasoma Qur'ani au utakwenda kuzima moto kwanza?
utakwenda kusema moja.
Kwa hiyo lile linatangulizwa kwanza kabla ya kutafuta thawabu kwanza. Naam.
Na ila kunyonyolewa, kutengwa na la tatu
Naam.
katika zile faida ulizosema yule hudhud.
Wewe bado una hudi hudi tu bwana.
Hudhud si nyoka supu huyo.
Naam.
Maana wengine hawajui hudhud ni nini.
Sawa sawa kabisa.
Maana sema ongea kama chiriku. Hudhud alitengwa, alinyonyolewa, alafu na pia la tatu
La tatu, kuchanganywa katika jamii isiyokuwa yake.
ya kwangu mimi haya.
Haya, tuachie wenzio sasa. Naam.
Nauliza hapa hii aya alla yasjudu lillahi, huyu nani kazungumza hudhud pia hii haya maneno?
Naam.
Alafu baadaye mwishoni akaja kusema kwamba wa ya'lam ma tukhfuna wa ma tu'linun.
Allah tabaraka wa taala.
Haya maneno kazungumza hudhud kumwambia Suleimani, haya kitambulisha nani cha Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Kuanzia wapi?
Hapa wa ya'lam.
Sasa mimi naomba ruhusa basi.
Tafadhali Sheikh, tafadhali. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil fahum la yahtadun alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a. Yani maneno ya Hudhud.
Sana zungumza na Suleimani akamwekea dhamiri ya mkhatabu.
Ipi?
Hapa anasema kwamba ma tukhfuna wa ma tu'linun.
Wa ya'lam ma tukhfuna wa ma tu'linun. Kwa sababu yeye Hudhud yeye hachukuliwi, hana ikabu wala thawabu yeye. Sijui umeelewa. Lakini wanadamu wanachukuliwa. Ndio maana akasema kana kwamba amwambia Suleimani na watu wengine, Allah anayajua mnafanya, kwa sababu wanadamu ndio wameamrishwa kufanya mema na kuacha mabaya. Kwa hiyo ikabu itarudi kwao. Tumeelewana? Alikuwa akisema hivi. Na baadhi ya mufasirina wanasema wameyachukulia kwamba ni maneno ya Hudhud yukhrijul khab'a. Khab'a baadhi yao wakasema ni kuchimba sehemu. Tumeelewana eh? Katika ardhi kuchimba na kutafuta vilivyokuwa ndani. Hii maana yake ni khabu. Na huyu Hudhud alizungumzia hili kwamba asemaje, alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a, kwa sababu ilikuwa ni miongoni mwa kazi zake za utafutaji maji ndani ya ardhi. Sijui umeelewa? Ndio maana na yeye katika kumzungumzia Suleimani akalizungumzia ile neno khab'a, kwa sababu ni uchimbaji ambao ilikuwa ni professional yake. Tumeelewana? Na hiyo khitabu huko kumwambia kwamba wa ya'lam ma tukhfuna wa ma tu'linuna ni khitabu ya wanadamu ambayo inamkusanya na Suleimani na wale wanadamu wengine waliokuwa katika wanajeshi wake pale. Wallahu a'lam. Naam. Naam Sheikh.
Shekhe, swali langu litakuwa nje kidogo ya darasa hili la leo. Kuna aya kidogo niligusia, kuna bwana pia kidogo kama afu akaisahau.
Naam.
Wanainasibisha na maulidi. Hii aya inayosema wa bidhalika falyafrahu, wanainasibisha na maulidi.
Naam.
Sasa kuna mnasaba gani kati ya aya hii na maulidi?
Kwani maulidi si yameanza karne ya 6? Aya wakati huo ipo. Tumeelewana?
Aya wakati huo ipo, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Sasa hiyo istibati hiyo hakuna mwanazuoni yote aliyosema istibati yake au tafsiri yake ni kupiga maulidi, hamna kwenye vitabu vyote vya tafsiri. Kwa hiyo ni matakwa na utashi wa watu kutetea jambo, lakini sio kwamba ni sahihi.